Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, siku ya Jumapili klabu ya Dar es Salaam Africans ilipoteza mchezo wao wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao uliwakutanisha dhidi ya wapinzani wao, hawa tunazungumzia watani wao wa jadi klabu ya Simba Sports Club kwa magoli 4-1, na tuliweza kushuhudia vioja mbalimbali vikiendelea, mashabiki wakimkataa wazi wazi Bernard Morrison kwamba kama hivyo timu hiyo ivunje mkataba na Bernard Morrison. Baadaye wakasema kwamba ni mchezaji ambaye haeleweki, hana msaada kwa sasa hivi kutokana na matukio ambayo amekuwa anayaonyesha mbele ya wanayanga, anaidharau klabu kwa sababu klabu ni kubwa kuliko yeye, hivyo avunjiwe mkataba kutokana na lile tukio ambalo alifanya kuondoka uwanjani, kupanda zake bajaji na kusepa zake. Sasa mchezaji wa zamani wa Yanga Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya amesema kuwa Yanga ilifanya makosa makubwa kuanzisha kikosi cha kwanza wachezaji watatu kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba, na amewataja wachezaji hao kwamba ndio ambao wameigharimu Yanga kupoteza mchezo kwa kufungwa magoli 4-1, na ushindi huo umeipa nafasi Simba kutinga hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo fainali hiyo itachezwa Agosti 2 uwanja wa Nelson Mandela. Bwana Simba imeweza kufanikiwa kufuzu fainali kwa kichapo cha hali ya juu, goli 4 si mchezo bwana. Sasa Malima amesema kuwa Bernard Morrison, Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Jafari Mohamed walikuwa hawapaswi kuanza kikosi cha kwanza kwenye mchezo huo kwa kuwa walishindwa kuumudu mchezo kipindi cha kwanza. Pia kitendo cha Bernard Morrison kushindwa kutulia ndani ya uwanja na kuondoka jumla bila kukaa benchi, hiyo sio sawa, kwani anaonekana hana nidhamu, jambo ambalo halitakiwi katika timu inayotafuta mafanikio. Bado kuna nafasi kwa klabu ya Yanga kufanya marekebisho katika kile ambacho kimetokea, wafanye usajili mzuri na waepuke zile janja janja kwenye usajili, jambo ambalo litawapa matokeo mazuri kwenye mechi zao zinazofuata, alisema Bakari Malima. Sasa umeona wachezaji ambao kawataja kwamba ndio walioigharimu Yanga kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kamtaja Papy Kabamba Tshishimbi, mkongomani huyu ambaye amekuwa anacheza vizuri sana kwenye michezo ya dabi, lakini mchezo huo wa juzi hakuweza kuperform vizuri. Pia akamtaja Jafari Mohamed ambaye pia naye hakuweza kupata nafasi kwenye michezo ya awali, lakini kwenye dabi akaweza kupata nafasi, lakini hakuweza kuonyesha kile ambacho mashabiki walitarajia. Kubwa ni kituko ambacho alikionyesha Bernard Morrison Mghana huyu kwa kuondoka pale, watu wakazungumza masuala mengi kwamba ni mchezaji ambaye inabidi tu aondoke, Yanga wavunje mkataba asepe zake. Hivyo ni kitu ambacho wachezaji pia wanakuwa hawana morali kwa sababu mchezaji anafanya mambo ya ajabu ajabu. Hivyo Yanga uwezekano mkubwa wa Bernard Morrison kuondoka ndani ya klabu hiyo upo, na kwa sababu yeye mwenyewe pia aliwaaga mashabiki wa Yanga kwenye mchezo huo wa dabi dhidi ya Simba. Na hao ndio wachezaji ambao nimekutajia watatu ambao ndio walioigharimu klabu ya Yanga kupoteza mchezo huo kwa magoli 4-1. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora zaidi. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.